Na ndio maana Yesu alisema kwamba yupo bosi anayewaachia wafanyakazi wake nini? Fungo za pesa. Yupo yule atakayeogopa kuzitumikisha zile na kwa sababu ya kuhofia utata wa bosi wake, lakini yupo yule atakayezifanyia kazi na kuzifanya mara mbili ya zile ambazo aliachiwa. Je, unafikiria yule bosi wao akirudi atamfurahia yupi zaidi sana kati yao wawili? Ni lazima atamfurahia yule ambaye alifanya nini? Alidabo. Na ndivyo ambavyo Wakristo tunatakiwa kuwa. Tunatakiwa kuwa watu ambao tulipokea na tunadabo vile ambavyo tulipokea, sio tulipokea vile ambavyo tulipokea vinabaki vile vile. Hapana, hatukupokea ili tubaki vile vile. Tulimpokea Yesu Kristo ili tuweze kubadilika. Na ndio maana ukisikia kwamba Mkristo anasema kwamba mimi ninaokoka, lakini ule utu wa kubadilika au yale mabadiliko hayajaonekana kwake, huyo bado hajampokea Yesu Kristo, kwa sababu wokovu ni kujikana, wokovu ni kubadilika. Unapobatizwa huu mwili wako unaoshwa na yale maji, bali roho yako inapobatizwa inafanyika kuwa mabadiliko. Na ndio maana ilisemekana kwamba ya kale yamepita.